Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo.
Hii ina maana gani? Ina maana gani?
Hii kuna watu wamefanya mambo yao hapa, watu wa Simba nini. Sasa mazingira sisi tunazimua ili mambo yaende sawa.
Ah.
Tunajua ni upande wa pili watu wa Yanga wenzetu ambao hawatakii mema Yanga. Sisi wenzetu tuna maarufu sana wanajulikana kama Mungiki, wanaitwa Mungiki. Wamevunja chungu pale usiku ili mradi sisi tusipate watu kwenda uwanjani, hamasa yani ipungue kwenda uwanjani. Wameenda kulala makaburini, yote yani Yanga ifanye vibaya tu, ambao yani ni watu ambao wanajulikana mpaka uongozi wa Yanga wenyewe wanawajua. Na hata kama majina wanaweza kutajwa vile vile.
Ni kina nani hasa na shida ni nini, labda imekaa wapi mpaka labda watake Yanga ifungwe?
Shida wanajulikana tu, akina Jitu, akina Kilimali, akina Jagalaga, akina Msumi. Shida hawataki viongozi wa Yanga, anataka Yanga ifanye vibaya ili viongozi watolewe madarakani. Waongee kwenye maredio kama uongozi haufai, haufai, haufai. Ni hawa sisi tufungwe. Na wajanza ile wameanza toka mechi na Mwarabu, mechi na Mtibwa, mechi zote mpaka mechi ya Costa wamewapokea wao. Wameweka magomeni pale, wamewashughulikia mradi si Yanga ifungwe.
Sasa kwa hali hii sasa nyie mna matarajio gani? Pengine wamevunja vyungu, nyie mmejigadi vipi ili kuona mnafanikisha ushindi?
Sisi tunaona kama watu wadogo wanacheza tu. Ushindi wa Yanga kama kawaida tu. Sasa mechi zote tumetusua, zote wamesaidia wapinzani tumetusua, na kesho vile tunatusua, tunapiga mtu bao na mechi zote, na kuhakikishia Yanga haitafungwa hata mechi moja mpaka ligi inaisha. Mchezo wa kesho kwa ujumla ni mgumu. Mchezo mgumu kama unavyojua tunakutana na watani wa jadi, mchezo mgumu. Lakini kwa Yanga sasa hivi naaminia ni timu mzuri, kesho ushindi lazima tupate ushindi kesho.
Na pia mna ile staili ya kushangilia na mdoli, na maandalizi ya huyo mdoli yakoje na pengine yuko wapi kwa sasa?
Mdoli ipo ndani kama kawaida akatulia tu.
Kapumzika, kalala sasa hivi.
Kesho asubuhi atatoka hapo nje. Na staili yetu ile ile tu, kidali asilia, mwendo wa kwenda mbele. Hatupumziki mwanzo mwisho.
Lakini kwa upande wa kikosi, ukiangalia kikosi cha watani wenu Simba, unadhani ni wachezaji gani ambao wanaweza kawasumbua?
Kwa Simba pale hamna mpya pale. Wa kutusumbua si pale hamna. Labda kidogo ile jamaa alilopewa kadi nyekundu ile, Boko kidogo mjanja mjanja, lakini wengine wote wa kawaida tu, yani sana wa kawaida. Hamna hata mwenye maajabu pale. Kwa kikosi chetu pale hamna tu wa kutusumbua sisi.
Kwa kupumzika kwa Boko ni nafuu ya Yanga.
Kiasi chake tu kidogo tu, sio sana. Kidogo tu.